Na taarifa hii ikiwa ni ya tanzia, ambapo familia na marafiki wa Joyce Ong'ombe wanaotoa wito kwa wahisani wema kumsaidia kufuatia ajali ya maji moto iliyogharimu maisha ya mtoto wake wa mwisho Georgina Ooko. Wawili hao walikuwa wamesafiri hadi Mombasa kwa likizo ya mkasa huo ulipotokea. Joyce alipata asilimia 45 ya majeraha huku bintiye akipata majeraha kwa asilimia 65. Joyce bado anaendelea kupata matibabu hospitalini, nayo familia pia inataka polisi waharakishe uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Joyce Ong'ombe yuko mahututi. Wakati wa msimu wa sherehe, Joyce na bintie walienda Mombasa kwa likizo na wakapanga nyumba kwa makazi yao.
Where a water heater is reported to have burst, spewing water, hot water on them and burning them from the shoulder downwards.
Wawili hao walisafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu ya haraka. Walilazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Siku ya Jumanne, Georgina aliaga dunia, ikawa ni huzuni tele.
Fortunately, yesterday morning, we did lose the daughter due to complications arising from the severity of the burn injury she suffered.
We are dealing with the Joyce, who is in critical but stable condition. She has gone for a number of surgeries.
Marehemu Georgina Ooko ndiye aliyekuwa mtoto wa pekee wa Joyce aliyesalia na alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance. Nne iliyopita mumewe na watoto wawili waliangamia katika ajali ya barabarani karibu na mji wa Narok. Familia hiyo ilikuwa ikisafiri kurudi Nairobi wakati mafuriko ya ghafla karibu na mto wa Suswa yalisomba gari lao.
So the only surviving member of that family then was Georgina and herself. Now she's left alone, distraught, traumatized, and terrified. Appeal to friends, to church members, to relatives, and the nation at large to help us in raising resources to help Joyce recover fully so that she can live again.
Wawili hao walikuwa washirika wa kanisa la Lavington SDA. Joyce bado anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Familia inahitaji takriban milioni 10 kwa ajili ya matibabu. Rose Wangoi, NTV.
Inasikitisha sana, tunamtakia afueni ya haraka.